KASACO TV, we make it happen.
Inasemekana shetani alikuwa ni malaika ambaye alikuwa anakaa sana karibu na Mungu. Sijui aligombania nini, lakini shetani ni mbaya sasa hivi. Dunia ina madhehebu kama milioni ngapi hivi, waumini kama bilioni 3 point ngapi hivi, wachungaji namna hii, lakini shetani mmoja tu ametushinda. Naitwa Official Roykan _255, hii hapa ni KASACO TV. Asante kwa ambaye amesha subscribe YouTube channel yetu na kutana na notification kwa ajili ya kupata update zetu zote kila siku. Tunaitaga leo. Tumekalia kochi fulani vya moto ambao ile kochi bana, kuna namna linabeba mijadala ya kushiba, mijadala ya kushato, yaani mijadala yenye ujazo wa kutosha ndani yake. Leo tumetembelewa na wageni ambao wanakuja tujadiliane kitu kwa faida yako. Karibu sana kwenye show.
This is Official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye BackToThePage. Hosted by me, Turn It Up Loud.
Yo, we are coming back ladies and gentlemen. Nishakwambia bana, leo tuna mgeni. Sitaki kuambia ni nani, lakini hem ngoja aje, alafu wewe mwenyewe utajua huyu hapa mgeni ni kitu gani. Bro, karibu sana kwenye show mzee wangu. Yeah, hizi hapa, hizi hapa, hizi hapa bro. Unyama ni mwingi za mtokako.
Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu ni mwema. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kweli, kweli.
Yeah.
Ni watu wangapi ambao wamekuwa wakikwambia wewe unafanana na nani yule anaitwa Jason Derulo?
Ah, sijui idadi lakini wapo baadhi wananiambia, lakini sina ule muda wa kuhesabu ni wangapi.
Kwa hiyo mtu mimi kwa mfano nikikuita Jason Derulo nitakuwa nimezingua au nipo safi tu kwa kawaida?
Utakuwa umezingua kwa sababu sio mimi. Yeah.
It's mean wewe hupendi kuitwa Jason Derulo.
Unajua kuitwa jina la mtu mwingine sio poa. Mimi angekuwa ndugu yangu fresh, nitajua mtu kachanganya mafaili, lakini kuniita la mtu from nowhere hanifahamu, simfahamu hivyo, tuseme yeye anifahamu, lakini tuseme in short namfahamu. Yeah, nakuwa sio poa.
Hainogi.
Yeah.
Kuna jamaa aliwahi kuposti Facebook kwa aliweka picha yako na Jason Derulo akasema, sikumbuki aliandika nini, lakini kuna namna kama alitaka kuwa compare. Unamfahamu jamaa?
Naam, nani?
Hujawahi kukutana na vitu za aina hiyo?
Mara moja tu, sijui 2021 hata 2021. Yeah.
Okay. Sawa bana. Huyu hapa ndo mgeni wetu ambaye tupo naye leo. Tumekuja kupiga naye story. Unajua since way back alikuwa ni mtu ambaye tuna enjoy kusikiliza muziki mtamu kutoka kwake na vocal zake za kipekee sana. Amekuwa hayupo kwenye game for long time. Atakuja kutuchana hapa nini kimekaa wapi, nini kimekaa wapi, nini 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 nini, tujue tunaondoka vipi, business ambazo anakuwa akizifanya hapa kati na vitu kaa hizo. Tuishi humu ndani ama nini? Asante pia kwa ambaye unaendelea kutufuatilia kila siku. Bro, natamani kujua kitu kimoja kwanza. Huwa unapenda kujitambulisha vipi ukiwa kwa watu?
Ah, inategemea kwanza ni watu gani ambao nipo nao. Yeah, kwa sababu hata wanafamilia ni watu pia.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwa wanafamilia siwezi nikaenda kujitambulisha kama najitambulisha kwa wana. Yeah, lakini in short nasema tu naitwa Kenny Dullo, Mr. President Chira, ya mtu wa watu hivyo tu, yeah.
Mr. President. Mtu wa watu. Since way back tumekufahamu. Kenny Dullo hukuwahi kutudisappoint. Nini kilikufanya ukae kimya?
Unajua ukimya, kila ukimya huwa una sababu, lakini sio kila sababu lazima iweke public.
Yeah.
Yeah, lakini tuseme sababu kubwa ilikuwa ni upande wa management, because tulizinguana. You know, hatuwezi tukawa tunafanya kazi kama tunafanya kazi za kanisa. Yeah, hizo. Kwa hiyo manager kidogo alitaka kunienjoy. You know, unaweza, can you imagine, unaweza ukapambania production channel mbili tatu inafika hadi kwenye step nzuri, afu mtu anataka ku double cross na kwa sio poa. Kwa hiyo niliamua niwachane, bora nibaki jinsi nilivyo. Kwa hiyo niseme ndio sababu kubwa.
Maisha yalikuwaje sasa hapa kati?
Maisha yalikuwa tu kama kawaida, kwa sababu muziki ni kipaji changu ya, lakini sio kwamba ndio ilikuwa inanibeba kwa upande wa pili sana kimaisha.
Ya, lakini changamoto ilikuja kwa watu. Tunajua zile watu washakuzoea.
Ya kweli.
Ya, maneno mengi, jamaa leo umefeli nini na nini, unajua oh, mwanangu mbona vipi? Unajua zile. Ya, kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa niseme ni kwa watu. Maneno yalikuwa mengi and then nafika stage nyingine unashindwa utajibu nini. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa.
Changamoto ambayo umepitia sana.
Yeah.
Business gani nyingine ambazo umekuwa ukizifanya hapa kati ambazo zinakuingizia maokoto?
First kwanza business kubwa ambayo nafanyaga ni kuuza nyimbo. Mimi naandika nyimbo nyingi sana. Yeah. Kwa hiyo niseme ilikuwa ni kitu ambacho kilinilea sana hivyo. Kwa sababu nilikuwa naandikiana nyimbo fanya hivyo. Yeah. Ndio.
Unaandikia watu nini fanyeni.
Yeah.
Watu wanatamani kujua. Hii hapa ni swali ambalo nimelitoa mtaani kwa watu kabisa moja kwa moja. Dulo Gang iko wapi?
Dulo Gang niseme hapo kwenye moyo wangu. Inatembea na damu yangu nzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaishi ndani yangu. Kwa hiyo wakiniona mimi wameiona Dulo Gang, kwa sababu bila mimi sidhani kama Dulo Gang inaweza ikasimama au isisimame. Lakini mwanzilishi hawezi akawa tuseme akafeli afu watu wakaendelea, itakuwa ina ugumu fulani.
Ya kweli.
Ya, kwa hiyo Dulo Gang ipo, and then sasa hivi niseme nimebaki na mtu mmoja. Kwa hiyo tuko wawili na nipo naye hapa mnamuona, na very soon nadhani mtaona kazi
Yeah, kweli. Ulikuwa umemsaini Emoda?
ya kitambo.
Mbona yani?
Kitambo yani because ni yuko vizuri. Ya, kwa hiyo mimi napenda kufanya kazi na watu ambao wanafanya. Sitaki kufanya na watu wanafanya. Kuna mtu anafanya na mtu anafanya utani. Kuna kufanya kweli na kufanya utani. Kwa hiyo mimi nataka kufanya na watu ambao wanafanya kitu ambacho ni cha ukweli. Ya, kwa hiyo that's why nilikuwaga naye.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka kipindi Emoda anaanza, wewe ni mtu ambaye ulisimama naye kwa asilimia kubwa sana. Nakumbuka hata zile nyimbo zake za mwanzoni mwanzoni, ilikuwa ni kila nyimbo tukimsikia Emoda lazima tunamsikia Kenny Dullo.
Yeah.
Kila nyimbo ambayo tutamsikia Emoda lazima tunamsikia Kenny Dullo. Kipindi hicho hiyo ilikuwa ni kabla ya Emoda sasa. Ilikuwa bado ni Yellow Bill.
Yeah.
Baada ya hapa kati sasa, mwisho wa siku amekuja na ngoma zake na nini. Wagwa nini kili happen yani mpaka ikasababisha tukawa tumemkosa Dulo Gang?
Niweke kitu kimoja wazi kwanza. Unajua Dulo Gang ni familia. Tunaishi kifamilia kwa sababu kwenye familia huwezi ukaendelea unakaa na watoto unawabana pale pale, it's not good. Kwa hiyo kama tunaishi kifamilia, ukijiona umekuwa unaweza kwenda kutafuta maisha yako, basi upo ridhaa kwenda. Hatuna sheria nyingi. That's why nakwambia sisi ni familia. Kwa hiyo ukiamua kwenda nenda.
Alikuwa yani.
Yeah.
Okay. Natamani kujua kitu kimoja sasa. Zile ambazo mlikuwa mkizifanya, zile zilikuwa zinatokana na kwamba ni familia au tayari mlikuwa mpo ndani ya mkataba?
Tulikuwa ni familia. Kauli yangu ni moja kila siku, sisi tunaishi kifamilia zaidi. Ukitaka kimkataba tutaenda, lakini force kwanza tunaishi kifamilia. Kwa sababu hutaki kukubana sana. Unajua sometimes mkataba ni vizuri kwa sababu unakuwa unapata maokoto kwa jinsi unavyotaka, unakubaliana.
Yeah.
Lakini tukienda upande mwingine labda inaweza ikawa inakubana sehemu.
Yeah.
For instance, kwa mwaka inabidi ufanye ngoma 20. Sawa? Ili upate tuseme, afu kuja kuta zile ngoma mbili hujakamilisha au una uwezo wa kufanya. Hapo kwa upande mwingine unaweza kuwa kama umebana. Ushaona? Kwa hiyo sisi tunaishi kifamilia zaidi. Hatukuwa kimkataba, tulikuwa kifamilia. Yeah, hiyo.
Kwa sasa hivi mikataba tayari au bado ni kifamilia tu?
Kifamilia. Ukitaka kimkataba basi tunaenda. Ila ukija kimkataba, tutafanya ila wewe utakuwa sio mwanafamilia. Yeah.
Kenny Dullo alikuwa ni rapper bana.
Kitambo sana.
Yeah, mbona kwa nini uliacha?
Sijui kwa nini, lakini niliamua tu kuacha.
Hukuona kwamba rap inaweza kukufikisha popote au kuna sababu nyingine ambazo zipo behind?
Kuacha kwangu ilikuwa ni ushawishi ya cause nilikuwa nafanya hip hop. Kuna mshikaji wangu nilikuwa naye tuko bench sana MC. Kwa akaniambia, mwanangu, wewe mbona kama R&B unaweza, jaribu kwanza kufanya R&B. Na kipindi hicho nafanya hip hop kidogo jina lilikuwa sio kubwa. Lakini nilipofanya R&B yangu ya kwanza na kidogo kajina kaka nasogea sogea.
Yanakuja kuja yeye.
Ya, nilipokuja kufanya show moja ya kwanza na jina lilikuwa limelipuka. Kwa hiyo nilikuwa na basi hapa hapa tupite hapa. Ya.
Kwa hiyo ndio sababu ilisababisha uache kuwa Kenny Brown kwa Kenny Dullo.
Hapana. Kilichosababisha mimi kuwa Kenny Dullo ni mashabiki. Kwa sababu nakumbuka show ya kwanza na kazi yangu ya kwanza kuachia mtandaoni ilikuwa ni Kenny Brown. Lakini nilipofanya show watu ndo zile comment zikaanza, mbona una perform kama Jason Derulo na nini, wakaanza kuniita Kenny Rulo, Kenny School, sijui nini.
Mbona kama ina match, nikija kuangalia kwenye jina langu mwisho kuna D, basi tufanye wewe Kenny Dullo. Ndio Kenny Dullo nikuja hapo. Kwa sababu mashabiki walichangia kwa kiasi kikubwa.
Kwa Kennedy ile D ndio ilibeba Dullo.
Dulo ya.
Okay, it's better.
Yeah.
Nimeipenda hiyo. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka uniweke sawa. Kuna zile nyimbo ambazo mlikuwa mkizifanya before zilikuwa na energy, yani kuna namna mtu akisikia kuna ujumbe anatoka nao. Kwa mfano kama Mama, kuna Afrika, ni nyimbo ambazo zilikuwa zina bang, yani watu tukizisikia tunaondoka nazo. Mbona yani, kwa nini uliamua kutukata sasa mashabiki zako ambao tulikuwa tumeamua kupay attention kubwa kwako, mwisho wa siku ukaamua tu hivyo tu yani?
Nadhani kipindi kile nilikuwa nachana.
Yeah, of course.
Cha kwanza hip hop inahitaji maneno sana. Yeah. Kwa hiyo tuseme hebu rudia swali.
Yani mimi ninachotaka kujua, zamani mlikuwa mnafanya zile nyimbo za hip hop. Kwa mfano kuna kama ile Mama, nakumbuka Mama ulichana vibaya mno.
Sababu ya kukata, yani kukata ile ule moto.
Ule moto, ile speed ile ambayo tulikuwa tumeichukua kipindi hicho.
Kila kitu ni maamuzi, like nilivyokuambia. Tuseme ilikuwa ni choice yangu mimi. Ni pendekezo langu, niliamua mimi kama mimi basi ngoja tufanye hivi. Alafu unakumbuka zile nilikuwa nafanya ile, unajua mwanzo tulianza kwa ugumu, tulikuwa tunafanya ukipata kidogo ngoja niingie. Sasa unafanya ile watu wakuelewe. Kipindi kile ukifanya muziki unaonekana muhuni. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kitu ambacho kidogo kitateka hata akili za watu wazima. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuelewa ukifanya music unajua basi kama muhuni. Kwa hiyo tuseme sababu kubwa ilikuwa ni ile wa kuelewa, kupokea, wajue kama muziki nao sio ni kazi kama kazi nyingine, sio uhuni. Yeah, tuseme hiyo inaweza kuwa ni sababu kubwa.
Uliwahi kuimba kwaya?
Of course yes.
Kwa nini kuendelea na gospel?
Nataka tufukue makaburi.
Kwa nini kuendelea na gospel mzee wangu?
Sasa mambo mengine sio kuongea kwa unajua. Niliamua, lakini tuseme short kuna vitu vilisababisha ni stop ya ambavyo kidogo ilikuwa ni juu ya uwezo wangu,
Uliona kama kwenye gospel mbona kama nachakaa huku?
sio kuchakaa hapa, ni sababu tu fulani fulani. Sasa unajua ujana maji ya moto ya hivyo, kuna kidogo kuteleza kidogo, sasa niteleza kidogo nikawa nimekosea.
Imani ilitetereka.
Kwa hapo ni sio ni pana mimi basi, ikawa kidogo nikaonekana so fresh, ile aibu afu ile kuangalia mama ni mtu kidogo na wadhifa mkubwa pale.
Ya kweli.
Kwa hiyo nilikuwa kama namchafua hivi, alafu mwenyewe nimevaa so fresh nini, nilikuwa nani kwa master, alafu mwimbaji wako bro, can you imagine? Kwa hiyo niliona it's not good, tuseme ya aibu aibu, nikasema ngoja kwanza nihame upande wa pili.
Usitumie cheo cha bi mkubwa namna gani vipi?
Yeah, tuseme ndo sababu kubwa hiyo. Yep.
Okay. Nimeipenda hiyo. Hiyo imekaa kiimani zaidi. Nataka kujua sasa. Hapa kati kuna mishi nyingi ambazo zimekuwa ziki happen. Kuna nyimbo nyingi sana ambazo zimekuwa zikitoka, hawa vijana wanakuja. Hukuhofia kama ukifanya tena hawa vijana wanaweza wakakulet down, kama tofauti na zamani vile ambavyo ulikuwa wewe ndio unaondokaga na kijiji sasa, lakini imefika stage kuna hawa wanakuja huko speed sana ni na vitu kama hizo.
Unajua kwenye maisha ya muziki kitu kuachiana ni kitu kizuri sana. Ndio maana tuseme wasanii wa Nigeria wao wanaenda sana. Sio kila siku abaki huyu, kila siku ni huyu, anaongelewa mtu mmoja. Kwa sababu kwa wale wengine wanakuwa hawapati riski. Kwa hiyo tuseme ukali wao ndio upo, lakini sikuhofia chochote. Chochote sikuhofia chochote kwa sababu mimi nafanya muziki ambao unaishi. Nataka nifanye muziki ili unaishi miaka buku. Na miaka yote ukisikia ladha utafeel karekodi leo au jana. Sio nifanye muziki wa promotion no. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinifanya nisihofie. Kwa hiyo ngoma nyingi hapa ni za promotion. Zita trend miezi kadhaa and then baada ya miezi ladha ile itakuwa haipo.
Utaisahau, yeah.
Yeah, kwa hiyo ni sababu ambayo ilifanya nisihofie chochote. Yeah.
Nyimbo ya kwanza unaimba bado unaikumbuka mpaka leo?
Ya kwanza mimi kurekodi kabisa. Au ya kwanza mimi kuimba
Ile rekodi ya kwanza.
Afrika kama sijakosea.
Afrika.
Yeah, Afrika.
Hapo vizuri.
Afrika, yeah.
Mama ilikuwa ni nyimbo ya ngapi?
Mama sikumbuki. Lakini hebu ngoja.
Kweli.
Mama ya tatu. Ya tatu.
Ya tatu.
Amna ya nne. Ya nne, ya. Kwa nakumbuka ya kwanza ni Afrika, ya pili ni Hard Life and then ya tatu ilikuwa ni Where are you? See where are you? Yeah, where are you? And then yani Yeah.
Something, yeah, okay, yeah. Una kumbukumbu zako ziko vizuri.
Yeah, nakumbuka.
Hivi Modo wanakuita nani?
This is Official Roycan Podcast Show. Washa data, ongeza sauti. Karibu sana kwenye Back to the Page, hosted by me, Tenita Cloud.